Mungu akubariki sana mshirika halisi wa madhabahu ya siri za Biblia kwa kuendelea kufuatilia mafundisho hapa madhabahuni na kuendelea kutengeneza maisha yako kupitia neno ambalo linaachiliwa mara zote hapa madhabahuni. Mshirika halisi. Mungu akubariki sana. Unajua kuna mshirika na kuna mshirika halisi. Sasa unapokuwa mshirika manake ni kwamba kuna ule tu utaratibu wa kupita mara moja, kuchukua kitu ama kusikiliza tu na kuondoka kuendelea na ratiba zako. Lakini kuna wale washirika halisi ambao wanahakikisha sio tu kulisikia neno lakini pia kulifanyia kazi neno ambalo linatoka madhabahuni, kuisikia sauti ya Mungu kupitia mafundisho ambayo yanaachiliwa madhabahuni, kuamua kubadilika kutokana na mafundisho ambayo tunayaachilia madhabahuni, kuamua kumfuata Kristo kutokana na mafundisho ama masomo ambayo tunayaachilia madhabahuni. Sasa huyo ndo mshirika halisi ambaye kwa dhati kabisa moyo wake ameamua kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe hongera, lakini pia kama sio wewe basi jitahidi sana kubadilika, kwa sababu mara zote neno linapokuja kwanza lina pumzi ya Mungu, unatakiwa ujue hivyo. Lakini pia kitu kingine, hakikisha kabisa unachukua maamuzi. Yaani wewe ndo unachukua maamuzi ya kubadilika na kuamua kusikiliza neno na kulifanyia kazi. Unaelewa ninachokizungumza? Maamuzi yanabaki kwako. Mungu hawezi kukulazimisha, Mungu hawezi kutumia nguvu wewe ubadilike. Mara zote ametupa utashi. Unaelewa? Kwa hiyo utashi ndo unakupa wewe kufanya maamuzi, wewe ndo kujichagulia. Na ndo maana kwenye neno lake anasema nimeweka njia mbili mbele, kuna njia ya mauti na kuna njia ya uzima. Kwa hiyo uamuzi unabaki kwako, unachagua njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Leo nina kitu cha kipekee sana. Kwanza kabisa ni ushuhuda ambao nimekutana nao kwa siku ya leo. Ni ushuhuda kwa kweli ambao umefanyika baraka pia kwangu kwa namna ya kipekee sana. Sikutegemea. Kuna ndugu nimekutana naye, lakini pia akachukua muda wa kutosha sana kuhakikisha ananielezea namna ambavyo madhabahu ya siri za Biblia imembadilisha. Ninavyozungumzia madhabahu ya siri za Biblia ni Mungu mwenyewe ambaye amehusika kumbadilisha, na hakuna mtu ambaye anaweza akachukua huu utukufu. Hakuna mtu anaweza akajisifia ama akajitamba kwamba ni mimi nimetenda. Hapana. Mara zote ambapo tunakuwa tunaachilia neno la Mungu, tunapoachilia neno la Mungu kama hivi tunavyofanya kwenye masikio yako, unanielewa vizuri, ni Mungu mwenyewe amehusika na anataka mtu fulani apate msaada kupitia haya mafundisho. Kwa hiyo hata leo huenda kuna mtu anatakiwa asaidiwe, na labda akawa sio mtu mwingine ila wewe ambaye unanisikia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa anasikia tu kawaida, labda kama ambavyo wewe unasikiliza sasa hivi mafundisho kawaida. Alikuwa tu anasikiliza kawaida, lakini mara zote amejikuta ni kama kuna maneno ambayo yanaendelea kuimba ndani yake, kuna mafundisho ambayo yanaendelea kubaki ndani yake, ni kama mbegu tayari ilishapandwa. Akajikuta anaongeza juhudi, anapambana na hakikisha anachukua mafundisho, kama ni kudownload, anatumia njia mbalimbali ili aendelee kusikiliza mafundisho. Najaribu kufupisha hii habari halafu nikupeleke kwenye maana halisi ambayo Roho Mtakatifu anataka iachilie kwako. Unanielewa vizuri? Huyu mtu ilifika mahali kabadilika kabisa, tabia zote mbaya, tabia zote. Alikuwa ni mtu ambaye huwezi ukasimamishwa naye labda ukasimama. Alikuwa ni mtu ambaye ameharibika. Alikuwa ni mtu ambaye hata muonekano wake ulikuwa sio muonekano wa kismart, sio muonekano ule wa mtu ambaye anaweza akapokelewa na jamii. Yaani kuna namna alikuwa anaonekana. Lakini tunavyozungumza sasa hivi, kwa kusikiliza na kuchukua hatua kwenye mafundisho ya madhabahu ya siri za Biblia, leo yuko tofauti sana. Nilitamani hata yeye ndo angeshuhudia. Nadhani kwa wakati mwingine tena tukipata hii neema, anaweza akaja akazungumza, akashuhudia kabisa namna ambavyo sasa hivi anapata heshima, maana baada ya kusikiliza mafundisho akawa anamuelewa Kristo vizuri sana, anaelewa mafundisho vizuri sana, amempokea Yesu Kristo hapa hapa madhabahuni, na wakati huo kwa bado kabisa hata hana sehemu ya kwenda kuabudu, lakini Mungu akamuongoza akapata sehemu, anaabudu mahali kwenye kanisa fulani, mchungaji amempa nafasi nzuri. Ni mtu ambaye sasa hivi anaingia kufundisha hata mafundisho mbalimbali, anawafundisha wenzake, anafundisha kanisani kwenye ibada mbalimbali. Lakini msingi ni kuchukua hatua baada ya kulisikia neno la madhabahu ya siri za Biblia. Mara ngapi labda wewe umekwama, unatamani kuendelea mbele, labda kiutumishi, unatamani Mungu ajitambulishe kwako, uweze kujua wewe ni nani. Unanielewa vizuri. Lakini mara ngapi umeshindwa kuchukua hatua kwenye mafundisho ambayo tunayaachilia madhabahuni, huenda yangekubadilisha kitambo sana. Na leo hii tungekuwa tunazungumza na mtu mwingine. Leo hii labda tungekuwa tunazungumza na wewe ambaye Mungu amekupa neema, labda ukawa mtumishi mkubwa. Leo hii tungekuwa tunazungumza na wewe ambaye Mungu amekupa neema labda ya kuwa mfanya biashara mkubwa. Leo hii tungekuwa tunazungumza na mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuwa katika ofisi kubwa sana, kubwa sana, una position nzuri sana. Tungekuwa tunazungumza na mtu ambaye ana elimu nzuri sana, ana elimu kubwa, na Mungu amempa kibali cha kuvuka viwango na kwenda hatua nyingine kubwa.
Lakini mara nyingi ambapo tumekuwa tukidharau labda mafundisho, na hata si tu kudharau in such, labda unasema mimi si dharau, lakini kutokuchukulia hatua kitu ambacho tunakifundisha. Tunaposema kuamka kuomba, but you don't wake up, hauamki kuomba. Tunaposema kutoa sadaka, hautoi sadaka. Tunapozungumza kwenda kanisani, hauendi kanisani. Tunapozungumza kufunga, haufungi. Yani hakuna kitu unashiriki ambacho tunakifanya madhabahuni and you expect something to happen. Unategemea kitu fulani kitokee kwenye maisha yako. It is impossible, kwa sababu pasipo wewe kuchukua hatua hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako, kwa sababu una utashi, maamuzi yanabaki kwako. Kuna mtu ananielewa? Maamuzi yanabaki kwako. Maanake ni kwamba hata hivi leo wewe unavyojiona, yani hivi leo ulivyo, ni maamuzi ya kile ambacho ulikisikia na kile ambacho ulikichukulia hatua kwa siku ya jana na miaka kadhaa iliyopita. Wewe wa leo ndio yule wa jana. Ulichoamua kujifunza jana, ulichoamua kukila jana, ulichoamua kukisikia jana, ndio kimekushape na kukutengeneza uonekane leo hii ulivyo. Manake ukitaka kuitengeneza kesho yako, unaanza leo. Unachagua usikilize kitu gani, unachagua uamue kitu gani, unachagua ule kitu gani na ujifunze kitu gani kitaitengeneza kesho yako. Manake surely kesho yako inakuja. Inakujaje? Unataka kuwa nani? Unataka kuonekanaje? Unataka kutambulikaje? Utambulisho wako uweje? Unatengeneza leo. Kuna mtu ananielewa? Mara zote nimekuwa nikikupa siri za ufalme, lakini sijui kama mara zote umekuwa ukizipokea. Lakini yeyote ambaye atazipokea hizi taarifa, maisha yake yanabadilika. I'm telling you. Ninayemhubiri hapa ni Kristo Yesu. Unanielewa vizuri? Aliyekufa na siku ya tatu akafufuka. Hata kaburi halikuweza kumuhifadhi, hata msalaba haukuweza kumshikilia. Namzungumzia Kristo ambaye kwa utukufu wa kipekee sana, kwa utukufu wa kipekee sana akaacha nguvu zake ndani yetu. Leo hii tunataja jina la Yesu na mabadiliko yanaonekana kwa sababu ya kibali ambacho Kristo ameweka ndani yetu. Unapaswa kubadilika tu kwa kumwamini Yesu Kristo na maisha yako yataendelea sawa. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Manake kwa huyu ndugu ambaye namzungumzia, maisha yake yamebadilika, na anakwambia amebadilika kweli, kutoka kwenye tabia mbaya za ukweli, tabia mbaya, mpaka kuja kwenye tabia njema na kuwa kijana aliyenyoka. And I'm telling you, maisha yake yanazidi kupanda sana, maisha yake yanazidi kuongezeka. Nazungumza naye hivi, naona kabisa kuna kitu Mungu amepanda ndani yake. Na alikuwa ni mtumishi mkubwa sana ambaye shetani alikuwa amemshikilia mahali, amemuhifadhi mahali, na anataka amtumikishe kwa namna nyingine. Kumbe kuna nafasi anayo katika upande wa Mungu, na ambapo akijitambua atasimama imara. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameshajitambua na ameanza kupanda viwango. Hata wewe inawezekana ikawa hivyo. Hata maisha yako yana uwezo wa kubadilika. Labda unanisikiliza kwa mara ya kwanza, labda unanisikiliza mara kwa mara, lakini haujawahi kuchukua hatua. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Tuna ratiba yetu nzuri sana madhabahuni inaendelea ya kuendelea kujifunza kuhusiana na uwepo wa Mungu, lakini nataka nikutie moyo, hata wewe utakapoamua, maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee neno la Mungu, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maanake ni kwamba unapokuwa ndani ya Kristo, unapompokea Kristo, kuna vitu ambavyo ni lazima viwe vipya. Kuna maisha ambayo ni lazima yawe mapya. Hauwezi ukaendelea kuishi maisha ya zamani na umempokea Yesu Kristo. Hauwezi ukaendelea kuwa na tabia za zamani na umempokea Yesu Kristo. Hauwezi ukaendelea kuwa na mifumo ya zamani na umempokea Yesu Kristo. Maanake kuna vitu ni lazima vibadilike. Maisha yako ni lazima yabadilike. Watu waanze kujiuliza, what happened? Kitu gani kimetokea ndani yako? Unajieleza wazi. Kuna Kristo ambaye ameingia ndani yako. Biblia inatuambia mtu akiwa ndani ya Kristo, maanake unapompokea Yesu Kristo ndani yako, unapofanya haya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo na ukawa ndani ya Kristo, maanake ni kwamba kuna mambo yanakwenda kubadilika kwenye maisha yako automatic kabisa. Haihitaji kutumia nguvu yako kuanza kubadilisha tabia zako, haihitaji kuanza kutumia nguvu kubadilisha muonekano wako, haihitaji kuanza kutumia nguvu kubadilisha sijui nini yako. Hapana, hapana, hapana. Unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Maanake ni kwamba ya kale yamepita, walivyokuwa wanakutazama zamani hayo yamepita, walivyokuwa wanakuchukulia zamani hayo yamepita. Maanake ni kwamba wewe sasa unakuwa kiumbe kipya, new creation, kiumbe kipya, something new, kitu kipya. Unakuwa brand, unaanza kutambulika katika ufalme wa Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Unaweza kabisa ukafanya haya maamuzi leo hii, aidha ya kufuatilia mafundisho kwa umakini kabisa na kuchukua hatua, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima tunachokifundisha uchukue hatua.
ya kukifanyia kazi. Au kama haujaokoka, umpokee Yesu Kristo afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama haujaokoka, unaweza ukanishirikisha. Nambari yangu ya simu inaonekana hapo, ama kwenye comment unaweza tu ukaniambia, ukaniandikia, na nikakusaidia namna ambavyo unaweza ukasimama tena na Kristo akafanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea na mwenzetu ambaye amepata hii neema ya mabadiliko, ni mabadiliko kweli. Mimi nimemuona ni mabadiliko kweli, na historia ambayo alikuwa akinipa. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo pia vimechangia sana kumbadilisha huyu mwenzetu, ikiwa ni pamoja na maombi ambayo nimewahi kuyatuma, yale ambayo unapaswa kuomba kila siku, maombi ambayo unaweza ukawa unaomba kila siku. Kuna maombi niliyatuma YouTube muda kidogo, lakini kitu ambacho ameamua kusimama nacho mpaka akaamua kabisa kunote pembeni ili awe anasoma anasoma anasoma. Na ushuhuda alionipa kutokana na haya maombi, nataka nikusaidie kitu. Ushuhuda alionipa kutokana na haya maombi, amejikuta Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Alijikuta anampokea Roho Mtakatifu wakati anayasoma haya maombi. Wakati anayasoma haya maombi. Nataka nikusaidie kitu kimoja hapa. Huenda labda haya maombi yalikupita, pamoja na kwamba yako YouTube hapa au kuwahi kukutana nayo labda wakati mwingine, lakini nataka nikusaidie. Aidha umewahi kukutana nayo, labda umeyachukulia kawaida, lakini ni moja kati ya maombi muhimu sana ambayo ni vyema ukapata nafasi ya kuomba kila siku. Na haya maombi sio tu maombi ya kukariri ndo uendelee kuishi nayo muda wote, hapana. Mara nyingi ni kwa wale watu ambao labda hawawezi kuwa na maombi, wanajiona hawawezi kuomba, wanajiona kuna vitu hawawezi kutamka, waanzeje katika maombi. Haya ni maombi ambayo yatakusaidia kabisa kabisa. Ni maombi ambayo yatakusaidia. Sasa kitu ambacho nataka nikifanye bila kupoteza muda wako, nitakusaidia kitu kimoja. Kuna naweza nikasema ni kijitabu ama ni pamphlet. Naweza nikasema pamphlet ama kijitabu kidogo kidogo sana ambacho nimeandika haya maombi kabisa. Nimeandika kwa mtiririko mzuri ambao utakusaidia wewe kusoma. Wakati mwingine labda kunisikiliza vile mtandaoni na kwa naenda speed labda mpaka ustop nini. Sasa ukiwa unaomba pamoja na mimi inaweza ikawa labda ni vigumu, lakini hiki nimekusaidia. Labda Mungu akitupa neema kuna vitu vingine nitakuongezea, lakini hiki nimekusaidia. Ni kipamphlet ambacho kina haya maombi ya kuomba kila siku, na ni asubuhi pamoja na usiku. Ni maombi ambayo yatakusaidia, na nakushauri unapoendelea kuyaomba haya maombi usiendelee kubaki nayo muda mrefu. Ifike mahali sasa Roho Mtakatifu atakuja ndani yako na utajikuta sasa unajiongeza na unaanza kuomba kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza. Hii ni kama gia ya kwanza nakupatia. Maana kuna watu ni lazima tuwasaidie hivyo. Hasa kama ni wewe, jitahidi sana. Tunaweza tukawasiliana, nimekueleza nambari ya simu iko hapo, namna ya kukipata hiki kijitabu ama kipamphlet, namna ya kukipata ili kiweze kukusaidia. Kama ni wewe unatamani kuanza kuomba vizuri, unatamani kuanza kuomba kwa mpangilio labda vile unataka, namna ambavyo uweze kutamka labda maombi yako, pamoja na kwamba sio kwamba labda mpangilio mzuri wa maombi ndo Mungu anaujibu, hapana, lakini ile hatua za kwanza ama hatua za mwanzoni ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye maombi, basi hiki ni kitu ambacho kitakufaa sana. Ni kitabu ama ni kipamphlet ambacho kitakufaa sana. Tumekiandaa, kiko maalum kabisa, kimefanyiwa maombi vizuri kabisa. Unaweza ukakitumia wewe, na anaweza pia akashare mtu mwingine, labda ukamtumia mtu mwingine, ukampatia mtu mwingine, au ukakichukua zaidi ya kimoja kwa ajili pia ya kugawa kwingine, hata kwa watu ambao labda hatujawafikia. Kitakusaidia, kitakusaidia. Kimeandaliwa, najua ni gharama imetumika, kuna namna tu tutashare pamoja namna ya kuchangia hizi gharama, lakini kitakufaa mtu wa Mungu, kitakufaa. Ni kwa ajili yako. Unajiona uko vizuri kabisa, you can pray, uko sawa kabisa, it is okay. Ni sawa kabisa, kinaweza labda kisikufae hiki, lakini kwa wale watu ambao wanaona kabisa wanahitaji hiki kijitabu, wanakihitaji, basi please tunaweza tukawasiliana hapo. Lakini hata kama unajua kuomba vizuri na unahitaji labda umsaidie mtu wako, ndugu yako, rafiki yako, you can take it. Unaweza ukakichukua na kikawasaidia watu wengine. Please tunaweza tukawasiliana na kitakufaa sana sana, mtu wa Mungu. Naomba nisipoteze muda mwingi, na nimewiwa nikwambie hivyo. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mambo mapya. Ili tuendelee kuwa pamoja madhabahuni, ili ujifunze kuomba zaidi, naomba tuanze na hiki kipamphlet, na uhakika kitakusaidia sana, na hatimaye sasa utakuwa vizuri kusimama imara kwa miguu yako miwili katika kuomba na kumtafuta Mungu na kuutafuta uso wake, maana surely kabisa anasema mkinitafuta mtaniona. Manake tunavyoendelea kumtafuta tutamuona. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakia wakati mwema. Shalom.
Uliniwaza toka siku nyingi, muda mrefu kabla ya ulimwengu, ukaniweka Tumikie, unastahili wewe